Si rahisi kupata maneno mazuri ya kuzungumza, kupata nguvu ya kusema maneno katika mazingira kama haya ya majonzi, ya simanzi na uchungu mkubwa. Lakini niseme tu kwamba nilipokea taarifa hii kwa mshtuko, kwa sababu nilikuwa Benin, Cotonou, Benin, kwa agenda ya kutokomeza malaria. Mimi ni mjumbe wa baraza la kutokomeza malaria duniani. Tulikuwa na mazungumzo na mawaziri wa afya wa nchi za Afrika Magharibi. Nilipofika kule ndio nikapata taarifa hiyo. Kweli jambo lilinishtua sana. Nilishtua kwa sababu kabla ya kuondoka kwenda safari nilikuwa nimezungumza naye. Nilimpigia simu alafu baadaye akanipigia tukazungumza. Hatukuwa na jambo lolote, nilikuwa tuna kawaida ya kuwa baada ya muda tunazungumza tu, tunapiga story tu ya mambo mbalimbali. Tukakubaliana kwamba siku nyingi hatujakutana kuzungumza. Basi yeye akirudi safari na mimi nikirejea safari tutakutana tuendelee tu kuzungumza. Tunakutana mara kwa mara kaka na mdogo wake kwa mazungumzo ya mambo mbalimbali. Nilipopata taarifa ile kweli ilinishtua sana, si kitu ambacho ulikuwa unakitegemea. Lakini siku zote kifo hakina taarifa. Basi nilieleza tu hisia zangu kwa kupoteza rafiki, kupoteza kaka, kupoteza ndugu, na kwamba taifa pia limepoteza mmoja wa raia wake, watu wake ambao makini, mahiri, wachapakazi, kwa sababu ukiangalia akikusimulia kule alikoanzia mpaka alipofikia sasa, unaona ni kiasi gani mtu anapotumia juhudi na maarifa anaweza kufika, kufanikiwa kiasi gani. Lakini alikuwa ni mzalendo tu, ni mtu aliyependa sana nchi yake, alipenda sana nchi yake, alipenda maendeleo ya taifa letu. Lakini mtu ambaye alikuwa na huruma, alikuwa na huruma na moyo wa upendo. Alikuwa pale ambapo ana uwezo wa kusaidia, hapendi kumwacha mwenzake awe anateseka. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu alimjalia katika jitihada zake hizo utajiri mkubwa ambao ameutumia pia katika kusaidia na wengine ambao walikuwa wana mahitaji maalum. Mtu wa aina yake ni wachache sana duniani. Wachache sana duniani. Kwa hiyo kuondoka kwake ni jambo linalotusikitisha na kutia huzuni. Tungetamani sana tuwe naye, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake. Sisi tunaamini Mungu, tunaamini kwamba kabla hujatoka unaweka naye mkataba kwamba uko unakokwenda utakaa siku ngapi na siku gani. Basi siku ile ikifika hakuna la kufanya. Kwa sababu yoyote, kwa mazingira yoyote, utakuwa unaondoka duniani. Jambo kubwa tu ni nimezungumza na kijana wake na familia, kuwatakia tu moyo wa subira na ustahamilivu katika kipindi hiki kigumu. Na nilichomwambia kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba Reginald Mengi lived his life They should aspire to live his legacy. Kwamba yeye ameishi maisha yake, amefanya mengi. Matumaini yaliyopo ni kwamba, ambayo ni yake yeye mwenyewe kama angekuwa yuko hai, ni kwamba pale atakapoondoka duniani basi yale aliyoyafanya yadumishwe, na wa kuwadumisha si wengine, ni wanawe. Kwa wanayo dhamana hiyo kubwa ya kuhakikisha kwamba hata baada ya yule mzee kwamba ameondoka, lakini bendera ya IPP inaendelea kupepea. Sasa isipopepea, lawama sasa ni kwa wale aliowaachia warithi wake. Nimweleza Abdieli, jana nilizungumza na Regina, nimezungumza na mdogo wake Benjamin wakiwa kule Dubai. Lakini ndio hayo, sisi tuwaombee hawa sasa, Regina, Abdieli, ndugu zake na wengine, wahakikishe tu kwamba yale ambayo mzee wao aliyasimamia, aliyaonyesha, aliyaonea fahari, yanaendelea kudumishwa, yanaendelea, bendera ya IPP, bendera ya Reginald Mengi iendelee kupepea. Wakifanya hivyo watakuwa wamemuenzi ya kutosha mzazi wao. Sisi wengine tuendelee kuwa watulivu, tuache uongo, tuache kuingiza yasiyokuwepo, tukaichanganya jamii. Nadhani hiyo ndio kama kwetu nampenda Mengi, basi haya mengine ya uongo uongo, hadithi za kutunga tunga hizi tungeachana nazo. Tungeachana nazo, tusubiri ukweli. Kweli tutaupata. Alifariki Dubai, mdogo wake akiwepo, Benjamin binti yake akiwepo. Kwa hao ndio wana ukweli wenyewe ulivyo. Haya mengine yote mnayosoma soma haya, nadhani kwa sasa hebu yaacheni. Tusubiri watakaporudi wale watatuambia nini hasa kilichotokea na ilikuwaje mpaka kile kifo kikatokea. Na nyinyi sasa kwenye vyombo vya habari huko, kila mnalosikia mnachanganya jamii. Ombi langu ni hilo. Maana yangu nayo msije mkayachanganya pia. Asanteni sana.
Kweli ni msiba mzito sana kwangu. Kwangu mimi nimelipokea kwa uchungu sana. Pengine ni mara ya kwanza nimepata uchungu mkubwa hivyo baada ya baba yangu huyu. Sasa mimi niona kama nimepoteza baba mwingine. Tulikuwa tunaishi kama mtu na kaka, ijapokuwa yeye ni mkubwa wangu kiasi. Na ni mtu ambaye mimi nilimfahamu nilipoanza kazi. Nilipomaliza university, nimetoka nje, natafuta kazi, nikawa nimepewa kazi, nikapewa options za kufanya kazi kwanza Foreign Affairs na BOT, lakini nikasema mimi nataka niingie Coopers and Lybrand, nifanye huko kwenye consultants, na yeye alikuwa amejiweka vizuri pale. Yeye mwenyewe ndio akanishauri kwamba mimi nafikiri hizi ulizopewa ni nzuri kuanzia, ili uweze kujifunza kwanza kujenga mahusiano na watu zaidi, alafu pili uweze kujifunza taratibu na discipline ambayo inahitajika kwenye kazi na kujifunza taratibu kwa ujumla za serikali. Kwa hiyo nikaona basi nichukue kazi ya Benki Kuu na namshukuru sana kwa sababu pengine isingalikuwa hivyo mimi singekuwa benka, ningekuwa kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo alijenga sana mawazo yangu ya kazi nitakafanya, na ndio nilipoingia Benki Kuu nimekuwa ultimately nikaja nikaweza kuchukua nafasi pale CRDB Bank. Na nilipokwenda CRDB Bank nikakuta yeye mwenyewe pia ni mwanahisa mwanzilishi wa kwanza. Mwanahisa ambaye alikuwa na hisa nyingi zaidi kuliko Mtanzania mwingine yote isipokuwa zile hisa ambazo ziko kwa serikali ambazo ziko chini ya Linda Investment Fund. Kwa hiyo ikawa kwamba yuko sasa karibu sana kwa sababu anaulizia kinachoendelea na mimi nikawa namueleza na ananipa ushauri wa kila aina, hasa kwenye upande wa masoko, kwenye upande wa branding na kwenye mambo ya kuajiri. Kwa hiyo ni mtu alinilea sana kwenye hilo, na mimi naamini, unajua mtu wewe unakuwa na wazo, sisemi kwamba unakaa unangojea watu wa kushauri, lakini wewe unakuwa na wazo unalitest kwa mtu ambaye unajua ana uwezo na ana uzoefu. Kwa hiyo ninapomuuliza jambo hivi nikijua nataka nifanye vile, akakwambia vile vile ulivyotaka kufanya, unafanya kwa uhakika zaidi na bila woga. Kwa Kwa hicho kitu ambacho pia alinisaidia sana kukijenga katika ndani yangu. Lakini kwa ujumla mimi nilikuwa nikikutana naye, anaweza tukutana naye kwa dakika 20 lakini akazungumza kitabu kizima. Vitu vingi mpaka namwambia wewe, hiyo imetosha, hiyo ya leo imetosha, nimeshapata dozi ya kutosha, unaondoka. Kwa hiyo ni mtu tulikuwa tunafanya debate sana, hasa tunapokutana mimi na yeye pekee tu, na tulikuwa tunaandikiana messages. Hata juzi mimi niliandika message nikijua yuko hai, kumbe message ikabounce. Lakini kweli Mengi ametufundisha mambo ya ukarimu, mambo ya kujali utu wa mtu, mambo ya kuhakikisha kwamba tukiwa nacho sio chetu wenyewe, lazima tukigawe ili kila wale ambao hawakuweza Mungu hakuwajalia siku hiyo kupata riziki, wao nao waweze kupata riziki. Lakini pia ni mtu ambaye ametujengea hiyo wosia wa kufanya kazi bila kubweteka. Amejenga wosia ule kwamba I will, I can, I must, I will. Na hiyo kitabu namshukuru Mungu alikiandika kwa sababu ni kitabu rahisi kusoma na kuelewa kwamba mtu unapitia kwenye mabonde na milima namna gani, na unapopitia kwenye mabonde ujue kwamba lazima ukazane utoke, na unapotoka unatoka umeiva zaidi. Kwa hiyo mtu kupikika maana yake ni kupita kwenye hasara, faida na kila aina ya conditions za maisha ambazo Mungu anakupitisha, na ndio unaelewa. Na mimi kusema kweli katika maisha yangu nimepitia vitu vingi sana, vigumu sana, sio vipesi, lakini niliibuka, na ukiibuka unaona kwamba unaenda a different step forward. Ni kama revolution inafanyika, na revolution kukiwa na crisis kunatokea revolution inakufanya wewe unabadilika, unakuwa mtu mwingine mwenye uwezo zaidi wa kuhimili. Kwa mimi nashukuru sana kwa hilo, na mimi nasema nimewaambia wenzangu kwamba kuanzia kwenye interview kwamba ni vizuri sasa sisi tuliobaki ili kumwenzi tuanze kujipanga kwamba tutashika kitu gani ambacho yeye alikuwa anakihudumia kijamii na kwa upande wa mazingira na upande nyanza zote ambazo alishughulika nazo. Sasa anaondoka, tuseme kwamba tunawaachia watoto tu, isipokuwa na sisi wenyewe tujipange, tuseme mimi nitashika hiki, mimi nitashika upande wa walemavu, nitasaidia kila alichokuwa nafanya, mimi nitafanya sasa mimi, na kile kingine cha mazingira anaachiwa mtu mwingine, au nitapanda miti, siwezi kupanda kama yeye, nitaweza kupanda miti hata 10 tu kila mwezi au kila mwaka. Kwa hiyo lazima tujipange ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaenzi wote kwa pamoja kwa kutekeleza majukumu yale, kujipangia yale majukumu ambayo yeye alikuwa anayafanya na sasa hayupo kuyafanya. Lakini tunamwombea Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi, kwa sababu kweli ni mtu ambaye tutamkumbuka sana.
Muda mrefu sana. Ni mzee wetu na mara nyingi amekuwa ni mshauri mzuri kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tukikutana swala nazungumzia swala la ulinzi na usalama, na anakunongoneza mambo mengi sana. Kimsingi kwa ufupi niseme alikuwa analipenda sana jeshi la polisi, na kubwa zaidi alikuwa anashauri, anasisitiza sana swala la amani. Na kubwa zaidi nakumbuka wakati wa Kibiti kule Rufiji, mara nyingi amekuwa ananipigia simu na akipata moja mbili tatu ananiambia kuna hili na hili, lakini amekuwa anashauri sana tuambie vijana wetu swala kubwa la kuwa na utayari, kwamba mnapambana na hawa vijana ambao hatujui tumetoka wapi, lakini ili kupunguza haya mauaji ya vijana wenu ni vizuri mkajaribu kufanya mafunzo ya kijeshi. Lakini pia kuna misaada midogo midogo amekuwa anasaidia kwa vijana wetu wanapokuwa na shida. Kwa hiyo kimsingi niseme alikuwa mdau sana kwa swala la amani. Lakini kikubwa mzee alikuwa ni very humble. Very humble. Akikuta na wale watoto wake wale wawili anakuambia mumsalimie ni Uncle Sirro. Kwa hiyo siku zote yeye alikuwa ni mtu ambaye anaheshimu watu sana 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 sana. Pamoja na kwamba alikuwa na uwezo wake mkubwa, lakini anajaribu kujishusha sana, anajishusha sana. Jambo ambalo ni matajiri wachache wanakuwa hivyo. Yeye alikuwa anajishusha sana na mnazungumza naye sana. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba tumempoteza mdau wetu mkubwa, na hasa kwenye swala kubwa la kushauri kitu gani cha kufanya. Alipokuwa anaona kuna mambo ambayo yanakwenda ndivyo sivyo kwenye swala la ulinzi na usalama, naye kama mdau anashauri kitu gani cha kufanya.
Naam, yako mambo ambayo watu wamekuwa wakiyaendeleza hasa tunapoondokewa na ndugu jamaa na marafiki ambao tumekuwa Wakiwapenda. Kwa Dr. Reginald Mengi, marehemu Dr. Reginald Mengi, yapi ambayo mnadhani jeshi la polisi kuna haja ya kuyaendeleza, yale ambayo amekuwa akiyashauri, na mnawaahidi nini wa Tanzania katika yale mazuri ya kwake kuweza kuyaendeleza?
Jambo la kwanza ni uzalendo, sababu mzee Mengi alikuwa anapenda nchi yake. Lakini la pili ni kulipenda jeshi la polisi. Alikuwa analipenda sana jeshi la polisi. Jambo ambalo utakuta wakati mwingine matajiri wengi hawapendi jeshi la polisi, kwa sababu watu wengi wanapenda kuvunja sheria. Sasa bahati mbaya Mungu akiwa amemsaidia akapata fedha kidogo, anapomwona polisi anamdharau, kwa sababu polisi si hana uwezo ule. Kwa hiyo kikubwa ambacho nasema, sisi jeshi la polisi tutimize wajibu wetu kama alivyokuwa anashauri sana, lakini na raia watimize wajibu wao. Lakini yote kwa yote ni kwamba kwa kushirikiana kwa pamoja, kwa maana raia wema, wazalendo na jeshi la polisi tukishirikiana, tutahakikisha kwamba nchi yetu itaendelea kuwa na amani na utulivu.
Tukiangazia katika kipindi ambacho mwili utawasili kwa siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano utaelekea huko Moshi, Alhamisi kwa ajili ya maziko. Jeshi la polisi mnahakikishia nini wa Tanzania katika kipindi chote cha maombolezo, namna ambavyo watapokuwa wakijikusanya kuweza kumuaga mpendwa wao Dr. Reginald Mengi kwenye masuala ya ulinzi na usalama, hasa kwa barabarani kwa ujumla wake?
Swala la msiba wa Dr. Mengi, ninaamini watu watakuwa wengi sana, na kwa sababu watu watakuwa wengi na wengine wanakuja wakiwa na nia mbaya pia. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tumeshaandaa operation order kuhakikisha kwamba tutaimarisha ulinzi, kwa maana kwamba tutakuwa na askari wetu undercover, askari wetu wanaonekana wasionekana, askari wetu watakuwa wamepenyeza kwa wananchi kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa hali ya juu. Niwahakikishie Watanzania kwamba tutamzika mzee wetu kwa amani na utulivu, hakutakuwa na vurugu yoyote. Na atakayejaribu kufanya hivyo huwa tunajuana Watanzania. Manake wakati wa shida wote tujue ni shida yetu wote, lakini si wakati wa shida wewe unataka kuvuruga mambo. Manake kuna mtu mwingine anaona kuna mkusanyiko wa watu, anataka kuvuruga ule mkusanyiko wa watu uonekane kwamba jeshi alikujipanga vizuri. Niwahakikishie Watanzania kwamba vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na jeshi la polisi tumejipanga vizuri katika hilo. Lakini niongezee hili swala la mitandao, nimelisikia sana sana na nafuatilia sana mitandao inayozungumzwa. Niseme tumelichukua, wananchi watulie. Wamezungumza sana kwenye mitandao sana, lakini sisi kama jeshi la polisi tunafuatilia. Tumalize sasa kwanza msiba uishe, alafu tufuatilie haya yanayosemwa yana ukweli kiasi gani. Kama kuna mkono wa mtu, sheria itachukua mkondo wake. Kama hakuna mkono wa mtu, basi ni kifo kitakuwa kifo cha kawaida. Kwa sababu mengi yamezungumzwa kila wakati. Hata leo asubuhi nilikuwa napitia na chat naangalia, kila mtu ana speculation zake. Unajua wakati wa shida tukiingiza mambo mengi tutashindwa kupata uelekeo. Jambo la msingi sasa, kwanza tumalize msiba. Yale yanayosemwa tutafuatilia. Na sisi tayari tumeshafungua kadokezo ketu kwa kuona haya yanayosemwa yana ukweli kiasi gani, tufuatilie tuone kama kweli kuna mkono wa mtu, sheria itachukua mkondo wake. Kwa sababu siku zote huwa wanasema hakuna mtu aliyoko juu ya sheria, lakini pia hatuwezi kumuonea mtu kwa sababu ya mitandao. Kwa sababu yanapotokea mambo ya namna hii, wale walio na chuki wanapata nafasi ya kusema maneno moja mbili tatu, lakini si kama jeshi huwa hatupuuzi jambo. La msingi ni kutafuta ushahidi, ukweli ni nini, alafu tuweze kuchukua hatua.
Nikushukuru sana.
Asanteni sana, asante sana.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV.
Yeah.